Na Mheshimiwa Tumaini Bryson Magessa, Mheshimiwa Dr. Charles Kimei na Mheshimiwa Khadija Hassan Aboud ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuongea kwenye bunge hili leo tena. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa kuja na mswada huu ambao unakwenda kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maji. Sisi wote ni mashahidi kwamba maji yanahitajika kwa kila mtu, kwa kila jamii, na yanahitajika kwa mifugo, kwa ajili ya kilimo na vitu vingine. Na kama yataondoka, kama alivyochangia Mheshimiwa Kiswaga, kutatokea vurugu, vita katika awamu hii, katika karne inayokuja, kwa sababu ya ukosefu na upungufu wa maji. Kwa hiyo hili linalofanyika leo ni kitu muhimu sana, kwa sababu tunakwenda kusimamia kuhakikisha kwamba rasilimali za maji zitaendelea kuwepo kwa sisi sasa na baadaye. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri katika mswada huu. Nilikuwa najaribu kupitia katika section namba 23 mahali ambapo wameonyesha wazi kwamba inatakiwa kupatikana elimu. Imezungumziwa sana na wenzangu hapa. Kama kuna mahali mara nyingi tunakosea ni mahali tunapokwenda kubadilisha, tunapoenda kuwasimamia wananchi wetu bila kuwapatia elimu kwanza. Hao wananchi wasipopatiwa elimu mwanzo wanashangaa kitu kipya kimekuja na bado elimu hawajapata. Katika hili, kwa sababu kuna hoja ya awareness, kuna hoja ya elimu kwamba wananchi wanatakiwa wapewe kwenye section namba 23. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu tunakwenda kuwaingizia kitu ambacho kitawasaidia katika usimamizi wa rasilimali za maji, lakini elimu itakuwa imetolewa. Lakini vile vile nikupongeze kwenye section namba 24 ambayo imeingizwa hapo, inaonyesha wazi kwamba kiwango wanasema ni kiwango cha elimu au elimu anayotakiwa kuwa nayo mtu ambaye ataajiriwa kuwa kiongozi wa bonde la maji imebainishwa hapo. Kuna watu wameonyesha hydrology, kuna hydrogeology, kuna environmental engineering na civil engineering. Maana yake ni nini? Kama tunataka kwenda kuwapa watu waongoze mabonde haya na kusimamia maji, lazima vile vile wajue maji vizuri, ili wanapotoa hiyo elimu iwe ni elimu wanayoijua. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hili, kwa sababu kama anataka kutoa elimu na huyu anaenda kutoa elimu hana utaalamu, hana elimu hiyo, atatoa kitu ambacho sio sahihi. Lakini kingine ambacho niseme tu wazi nimekifurahia hapa tena ni kiwango cha uzoefu anaotakiwa kuwa nao huyu meneja wa bonde. Huko tunakotoka sisi na waheshimiwa wenzangu wengi, watu viongozi wa mabonde wamekuwa wanaenda wanaambia watu wahame kwenye maeneo waliokuwa wanalima toka wanazaliwa. Hii inaleta mkanganyiko maalum. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzoefu. Mtu hajajua anamwambia nini mtu ili aweze kuhama kwenye bonde hilo liendelee kuwa ni sehemu ya chanzo cha maji. Sasa ninaamini kabisa kama hao tunaowapeleka watakuwa na uzoefu at least wa miaka 5, watakuwa wanajua nini wanakwenda kufanya. Lakini section namba 44A ambayo imeongezwa, ambayo inaonyesha kwamba kulikuwa sasa inaongezwa section ambayo ni inahusiana watu wanaotumia maji bila vibali, using water without permit. Ni sahihi kwamba Watanzania wengi hapa tulipo tunatumia maji vyovyote vile. Hata huko tuliko, tunakozaliwa, tunakoishi, mimi nikiinuka tu Mheshimiwa Waziri na tafuta maji mahali fulani naanza kutumia. Lakini sasa tunaonekana kabisa kipengele namba 44A kimewekwa kwa ajili ya utumiaji wa maji bila kibali. Maana yake ni sasa maji haya yatadhibitiwa kwamba tunapotaka kuyatumia tunakuwa tunajua kabisa tumetoa kibali kwa maji haya kwa ajili ya shughuli fulani na shughuli fulani. Hivyo tunaweza kuwa tumeprotect utumiaji wa maji usio sahihi. Lakini kifungu namba 44 ambacho kimsingi ndio kimetengeneza fine, kwamba kuna faini ya mtu ambaye hana kibali, lakini kuna faini ya mtu ambaye ametumia maji nje ya utaratibu wa kibali alichopewa. Hapa ni mahali muhimu sana. Sitaki kupingana na wenzangu waliosema kwamba ukishakuwa na miradi mitatu basi ulipewa kibali kwamba haya maji utayatumia kwa ajili ya kunywesha ng'ombe, baadaye unasema nitayatumia kwa ajili ya kumwagilia shamba. Ni lazima tupate kibali ili tujue Usahihi wa matumiaji wa maji haya unajulikana. Isionekane kwamba mtu anaibuka tu anasema nimeongeza miradi mitano sasa maji natumia hivi. Hapana, aombe kibali kingine cha matumizi hayo, na hii sheria imeonyesha bayana kwenye section namba 44. Lakini labda nizungumzie tu mahali ambapo naweza nikashauri ni hapo ambapo anaonekana mtu amepewa fine lakini analirudia kosa katika section ile, na anaonekana huyu anapewa adhabu ya shilingi 100,000 kila anaporudia. Hii 100,000 kama ni mfanyabiashara mkubwa anaweza kufanya analysis agundua kwamba akifanya makosa, yale makosa anayofanya gharama ya maji ni kubwa kuliko 100,000, atarudia tena. Kwa hapa iangaliwe upya ni faini ya aina gani kwa mtu kosa anayojirudia, isiendelee kuwa hii 100,000 inayofikiriwa, iangaliwe nini kinaweza kufanyika hapo ili kosa hilo lisijirudie. Lakini nipongeze sana sheria hii kwamba imezungumzia habari ya maabara. Watu wetu wengi wanaugua, utakuta mtu ameugua vibarango kichwani. Ukimuuliza na tatizo gani, anasema watu wangu walikuwa wanaoga tu maji kutoka kwenye kisima chetu hiki, ameugua. Maana yake hayo maji hayajatibiwa. Tukiwa na maabara zetu zitaonyesha wazi kwamba kuna kasoro ndani ya maji haya, nini kinachokosekana, nini kilichozidi, nini ambacho kinaweza kuleta athari kwa mwanadamu. Na tutakuwa na uhakika kwamba matibabu ya watu wetu kutokana tu na protection yataanza kupatikana. Lakini niseme wazi, wakati tunayafanya haya yote, kama mwenyekiti wangu wa kamati alivyosema, ni lazima tuhakikishe kwamba sera yetu ya mwaka 2002 ya maji imerekebishwa, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba sera inasema nini na sasa tunakwenda kufanya nini. Vikipingana, maana yake tutaanza kuleta commotion kwenye mazingira tuliyopo hapa. Lakini vile vile ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inathibitisha kwamba tunatakiwa tuwapatie watu maji ya kutosha. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Waziri, kama alivyochangia Profesa Manya hapo, tuhakikishe kwamba wananchi wanapata maji, ili upatikanaji wa maji utupe nafasi ya kusimamia vyanzo vya maji bora na maji yaweze kupatikana hata katika vizazi vijavyo. Naomba kuunga mkono hoja kwa machache haya. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Tumaini Bryson Magessa. Tunaendelea.